Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vyema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na barabara ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio tofauti tofauti punde tu yanapojitokeza duniani kwa ujumla. Moja kati ya vitu ambavyo ni vikubwa na vya msingi zaidi ni kwamba mastaa wengi wanapofanya mambo yao, kuna watu ambao wanajumuika nao pamoja, ambao na wao pia wana majina makubwa vile vile, huwa wanashiriki kwenda kuwatia moyo. Lakini pia katika mambo hayo hayo yanapokwenda tofauti kwa namna moja ama nyingine, pia wanakuwepo watu kama hao hao ambao baadhi pia wanakuwa ni mastaa wanaokuwa ni wanayazungumzia, tuseme ni kama watu ambao wanakuwa na kauli juu ya mambo hayo, pia hawakosekani. Na hiki ndicho kilichotufanya kukuletea moja kati ya habari kubwa zaidi kumuhusu Kajala, lakini pia kumuhusu mpenzi mpya wa Harmonize Mnyarwanda Fiona. Inamuhusu Harmonize, lakini pia namleta habari mwenyewe ambaye ni DC wa Instagram Mwijaku. Unajua kuna muda Mwijaku huwa wanasema huwa anaropoka wanasema anazungumza mengi, lakini anatufanya wengine tufahamu ukweli ambao huenda ulijificha. Ikumbukwe tangu Harmonize ametangaza mpenzi wake mpya ndani ya wiki hii, mambo mengi yameibuka hapo katikati. Ukiachilia mbali habari za H Baba kwamba alikuwa ni mpenzi wake kaibiwa na Harmonize, yani Harmonize kamuibia yeye mpenzi wake. Ukiachilia mbali kabisa maneno hayo, lakini lingine ni la Mwijaku ambaye yeye ameona hata mimi sitokuwa kama H Baba nijivike kitu ambacho kiuhalisia sikutakiwa kukivaa ama sikutakiwa kukiongelea, ila kiukweli acha tu nizungumze ule uhalisia ambao kwa namna moja ama nyingine mimi binafsi nimeamua kuona na niweke wazi. Hii ni moja kati ya kitu ambacho amekizungumza. Kwanza kabla hajazungumza tuliyozungumza jana katika hafla ya Kajala pamoja na Paula ambao walikuwa wanatambulisha reality show yao itakayokuwa inarusha katika television of course. Wajuba anasema Makonde kakandiwa vibaya mno humo, lakini ndio uhalisia wa Kajala. Kabla ya hayo yote, Mwijaku aliposti picha za mwanadada huyo ambaye ni wa Kinyarwanda Twitter, na akasema kiukweli Harmonize ameonyesha kuwa ana ugonjwa wa maini maini, namuonea huruma Kajala kama Kajala, kazi na dawa. Alafu akauliza Instagram, nani anateseka kati ya Mnyarwanda na Mtanzania? Akimaanisha kati ya Kajala na huyo Fiona ambaye ni mpenzi mpya wa Harmonize. Kama haitoshi, baada ya kukutana naye sasa katika event ya Kajala, pia alifunguka maneno yafuatayo ambayo kiuhalisia hakutaka maneno hayo yaende hivi hivi. Nataka nikutafutie sauti ya Mwijaku hapa tulivyozungumza naye na waandishi wa habari, na haya ndiyo aliyoyasema. Aliweka wazi kabisa kwamba yeye anamuonea huruma Kajala kwa sababu ana wivu sana, na saizi kwa sababu ameamua kufanya kitu chake ambacho kina manufaa, apunguze wivu kwa Harmonize. Hebu msikie hapa Mwijaku akizungumza.
Wanasema she looks so mwa. Watu wanasema she looks so mwa. Kwa hiyo nimwambie tu Kajala usiku huu tunavaa Ali wanasema she looks so mwa. Watu wanasema she looks so mwa. Kwa hiyo nimwambie tu Kajala usiku huu tunachoenda kukiona kiwe kizuri. Amesadifu yaliyomo ila apunguze wivu.
Wivu upi huo?
Sasa muone toka umeona Harmonize kapata chuma kile cha Kinyarwanda, ameanza kutumia Insta stories za mapasho. Wewe toka lini ajiseme tu oh, Harmonize alimfundisha kuoga, oh, umheshimu alokufundisha kuoga. Hayo ni maneno ya mkosaji. Yeye apambane na series yake, apambane na content yake sasa hivi, lakini Harmonize tayari ameshakwisha. Kwa hiyo aache vijembe. Nimemwambia paka Kajala. Yuko Kajala vijembe. Ameshaondoka eh?
Kaondoka.
Watafuata nimwambie vijembe sasa aache.
Mwijaku umepoa.
Nimepoa, ngoja niongeze na miwani kidogo.
Mwijaku,
Unauliza tena.
Mwijaku.
Yes.
Gym unapiga sana siku hizi.
Kutoka Istanbul umeona mapato ya jimu ameiona. Niwaambie tu mwanaume hasifii kuvaa mikanda. Mikanda wanavaa watoto wa kike. Ukiona mwanaume anasimama anasema navaa mkanda sina tumbo, ni mpumbavu. Mwambieni aende gym akafanya mazoezi.
Paulo huyu hapo.
Paula huyu hapo, karibu mama.
Yes, huyo ni Mwijaku bwana, unafahamu akishapewa maiki ana mambo mengi sana ya kuzungumza. So ameweka moja kati ya vitu ambavyo amevizungumza wazi kabisa. Kimojawapo ni hicho cha ishu ya Kajala kwamba ana wivu sana na anamuonea wivu Harmonize, akubali kwamba mambo yameisha na ishu zingine ziendelee. Lakini hapo hapo pia akagusia ishu ya na swala la rafiki yake Baba Levo ambaye of course ana kitambi lakini anavaa kutangaza mikanda ambayo inaficha tumbo, akimwambia kwamba aingie gym afanye mazoezi aondoe kitambi, aache kuvaa mikanda ambayo wanavaa watoto wa kike. Lakini sitaki kubezi sana huko, hiyo nitakuja nayo exclusive baadaye, kwa nini aliamua kumzungumzia hivyo Baba Levo. Najua unafahamu kwamba ni watu ambao hawafanyi kazi pamoja tena kwa sasa. Kila mmoja anasema hawezi kufanya kazi na mwenzie kwa sababu mwenzie ni mwehu. Baba Levo alizungumza wazi kwamba ufanyaji kazi wa Mwijaku ni wa kugaragara ambao yeye hauwezi. Anasema sio kila aina ya kazi unatakiwa kufanya hivyo. Turudi huko, lakini kubwa zaidi ni juu ya kile alichokuwa anakizungumza kwamba kumbe Kajala anateseka baada ya Harmonize kupata mpenzi mpya. Nadhani mnafahamu kwamba nilikuletea moja ya habari, Kajala alimchapa kijembe Harmonize kwamba ukikosa vitu vyote, hata kama utakosa pesa, basi walau usikose heshima ya kumuheshimu mtu ambaye amekufundisha kuoga na kusafisha nyeti zako. Aliweka hivyo katika Insta story yake, jibu ambalo lilipelekwa moja kwa moja, watu wakalihisi linaenda kwa Harmonize kwa sababu alimwambia huyu mpenzi wake mpya ndiye mpenzi wake ambaye yeye amewahi kuwa naye, alisema ni bora kuliko wapenzi wake wote aliowahi kuwa nao. So watu wengi walichukulia kwamba ile kauli aliyoitoa Kajala basi inaenda moja kwa moja kwa Harmonize na ni jibu la wazi kabisa juu ya kauli ambayo Harmonize aliitoa kwake. Lakini sambamba na hilo, Mwijaku amekuja kutueleza ukweli sasa kwamba yes, kumbe kinachopelekea mambo yote hayo ni wivu wa Kajala baada ya kuona Harmonize amepata chuma kingine ambacho ni kikali vile vile, na tunafahamu Harmonize aliweka wazi kwamba wanawake wenye maumbo ya design hile kwake yeye basi ni dhaifu. Unajua hizi ni hisia za mtu sasa, huwezi ukaingilia tena, lakini kiuhalisia ni kwamba Kajala bado ana wivu na Harmonize, bado anampenda Harmonize. Na hii si kwa mujibu wa maneno ya Hatua TV, la hasha, ni kwa mujibu wa maneno ya DC wa Insta Mwijaku, msemaji wa maisha ya watu. Hicho ndicho alichokizungumza. Lakini kwa upande wa Kajala hajazungumza lolote zaidi, ameendelea kufanya promotion ya hiyo tamthilia yake, I mean reality show yake ambayo inaruka katika runinga katika siku za hivi karibuni. Na moja kati ya kitu ambacho nitakuletea hivi karibuni ni kumuomba radhi mtoto wake Paula kwamba kuna kipindi alimsaliti, alimwacha zaidi na yeye alithamini mapenzi. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Acha comment hapo chini juu ya chochote unachokizungumzia. Je, ni kweli kuna wivu wowote au alikuwa katika ile anasema njia yake ya kujitafutia fedha kama wengine wanavyosema? Lakini pia usisahau pia kumwalika ndugu jamaa na rafiki kwamba Hatua TV tunapatikana Instagram na Facebook kwa jina la Hatua TV. Lakini kama umependa video pia kulike na kusubscribe. Hatua TV with you everywhere.